Nisome Isaya 57 mstari 20 na 21. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Amani inategemea zaidi na mwenzako ana hali gani. Amani sio wewe umeshiba, watoto wako wameshiba, wako salama, wanasema tuna amani. Katika Mithali 15 mstari wa 16 sema, kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana.
Sisi ni wanaharakati ambao tunaisupport serikali, na wako wanaharakati ambao wao wanaipinga serikali. Kwa hiyo wote tuna haki ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu. Wanaoipinga serikali na wenyewe wanasikilizwa, na sisi tunaoisupport serikali na sisi tunasikilizwa.
Cyprian Musiba pamoja na viumbe wengine wote waliojiweka kwenye nafasi au waliojipa majina ya kwamba wao ni chawa au wapiga debe wa kikundi fulani au mtu fulani, aidha kwa mapenzi tu ya kweli au kwa sababu ya kulipwa chochote. Nitoe tahadhari hii ya kwamba yeyote unayepigia debe chochote, unaipigia dini, unapigia chama cha siasa, unapigia debe, unapigia dini, unapigia chama cha siasa, unampigia mtu debe, unamtetea mtu kwa namna yoyote, hasa kwa namna ya uwazi, ukionekana kwenye mitandao ya kijamii, au uliye na ndugu, uliye na mama, uliye na kaka, uliye na dada, uliye na mdogo wako ambaye anajitokeza kusifia, kupongeza, kutetea, kupigania mtu fulani, chama fulani, kundi fulani, dini fulani, kwa namna ya uwazi ya kuonekana kwenye mitandao. Nikujulishe kwamba muogope Mungu, cha pili iogope teknolojia. Mbili, ifahamike kwamba si vizuri wala hakuna mwenye akili nzuri ambaye anaweza akawa yupo kupinga serikali. Hakuna mwenye akili nzuri anayeweza akawa anapinga serikali. Na nisingetamani nikuone mwenye akili nzuri, mtu yoyote mwenye akili nzuri unaunga mkono serikali kwa kila kitu. Nina hakika kwamba mtu yoyote mwenye akili nzuri hupinga maovu yanayofanywa na mtu yoyote hata aliyemo serikalini, na hicho ndicho kinachoweza kuitwa kupinga serikali. Na mtu yoyote mwenye akili mbovu huunga mkono kila kitu kinachofanywa na watu wanaokuwemo serikalini, na huko ndiko kunakoitwa kutetea serikali. Sasa mimi natoa tahadhari hii ya kwamba wote mnaoonekana kwenye mitandao, ukicheka, ukisherehekea, ukisifia, ukipongeza, ukitetea, ukipigania chama fulani au mtu fulani au dini fulani, wakati chama hicho, dini hiyo, mtu huyo analalamikiwa kuhusika kwenye mauaji fulani ambayo watu wanalia, kwenye mateso fulani ambayo watu wanalia. Ninasema jambo hili kwamba ikiwa itabainika, ikaja kusadikika kweli mtu uliyekuwa unamtetea, chama ulichokuwa unakitetea, dini uliyokuwa unaitetea, kweli ilihusika kwenye mateso, kwenye uporaji, kwenye mauaji, kwenye unyanyasaji, kwenye uonevu, kwenye dhuluma, kwenye wizi, na ikaja kuanguka, mtu huyo akaja kuanguka, chama hicho kikaja kuanguka, dini hiyo ikaja kuanguka, utakuja kukumbuka maneno haya ninayokuambia Mwogope Mungu. Cha pili, iogope teknolojia. Utajaribu kujitetea, kujieleza, jamani, mlijua ni njaa tu. Nina uhakika walioporwa, waliouawa ndugu zao, waliotekwa hawatakusikiliza. Jambo ninalokumbusha ni kwamba tetea kitu ulicho tayari kukifia, ambacho hata kama utakufa kwa sababu ya hicho, nafsi yako inasema huu ndo ulikuwa ubinadamu, kilikuwa ndo kikomo cha ubinadamu unavyotakiwa kuwa. Kwa sababu we jua tu haya mambo yatakuja kugeuka, hata kama watu kama mimi nayetoa ushauri wa aina hii ndio mnaosema apotea haraka sana huyo, anawatia watu woga, anawafanya watu waache kutupigania, watu kututetea. Na kuhakikishia, iliwahi tokea hivyo kwa mtu anayeitwa Yeremia. Alifanyiwa haya anayofanyiwa, ila kuna wakati aliwahi kukumbukwa. Kabla ya kusomea habari hii ya Yeremia kidogo hapa na Isaya kidogo kidogo sana, nikujulishe kwamba kuna lugha ambayo inasema amani ikitoweka, amani ikitoweka, msiombe amani itoweke. Sijajua itakuwa wewe unayetumia lugha hiyo, nadhani wewe ni shetani kamili, wewe sio mwanadamu. Sikia, hujui pengine maana ya amani ni kujulisha. Hauwezi ukasema amani wakati jirani yako analia. Hauwezi ukasema kuna amani wakati jirani yako anaporwa, jirani yako anaonewa, jirani yako amekaliwa. Amani ni kitu ambacho hakitegemei wewe kushiba na watoto wako. Amani ni kitu kinachotegemea wewe ukiwa salama. Ukiangalia mbele yako unaona watu wote wako salama, wanacheka, wamekula kama wewe, wanavaa kama wewe, hawalii, hakuna aliyeuawa, hakuna anayepigwa katikati yao. Ukiangalia kulia, kushoto, nyuma, unaona karibu kila mtu anasema asante Mungu, asante watu fulani, asante. Yani kila mmoja anasikia vizuri. Amani sio kitu cha wewe kujisikia vizuri, wewe kula vizuri, watoto wako kuwa salama wakati wengine wanalia. Hiyo sio amani, hiyo sio amani. Huo ni uvumilivu na utulivu. Wakati hawa watu wakitafuta njia, tutapataje amani hata kwa njia ya kuumia? Narudia tena hii lugha, nyie ambao mnasema ukisema makosa ya wauaji, ya waporaji, ya wezi, ya wanaoonea watu, unaondoa amani. Mimi niwaambie, huko ndo kutafuta amani. Hiki kilichopo sasa ni ustahimilivu, ni uvumilivu, watu wakiwa kwenye uchungu na maumivu makali. Hii sio amani. Na yeyote unayesema una amani, tuna amani Tanzania, ujua umegeuka, wewe ni shetani kamili, wewe sio binadamu. Hii sio amani. Huwezi ungekuwa na ubinadamu hata nusu, hata chembe. Huwezi ukawa na amani wakati jirani yako amepotelewa na mtoto, mtoto wake ameuawa, mtoto wake ametekwa, mtoto wake, baba yake ameuawa, mama yake ameuawa, ndugu yake anateswa, huyu analia huku, huyu ana uhitaji huku, huyu kaonewa huku. We ni pepo kamili, we ni jini kamili, we ni shetani kamili. Amani ya Mungu haiko hivyo. Amani ya Mungu haiko hivyo. Mungu na ubinadamu, aliye na ubinadamu kabisa, aliye na ubinadamu kabisa hawezi kusema hii ni amani wakati pana wenzake wanaolia. Wewe ni shetani furu, shetani, jini, jini makata, jini subiani, ni jini wewe. Ukaa mundu wewe sio mtu, na kujulisha sio mtu. Lakini sherehekea, kula, safiri, jitape, pigia debe, tetea. Mwogope Mungu, iogope teknolojia. Ngoja nikusomea andiko katika Isaya 57. Isaya 57, alafu nitakusomea mfano wa watu waliochukua hatua mbaya, dhidi ya nabii aliyekuwa anaongea uhalisia kwamba kwa maovu haya msitegemee Msitegemee usalama kuendelea. Geukeni, tubuni, acheni maovu haya. Nazungumzia sana Cyprian Musiba kwamba brother na mwingine yoyote ambaye aidha amejipa jina la chawa, mtetezi wa serikali, mtetezi wa mama, mtetezi wa mtu fulani, mtetezi wa chama fulani. Sikatai utetezi, sikatai upiganiaji, ila moja, pigania jambo ambalo unajua uko tayari kufa kwa ajili ya hilo. Usipiganie jambo kwa sababu ya pesa, usipiganie jambo kwa sababu ya vitu vya muda, mavi tu ambayo kwa muda mchache ya vitapotea. Nikikumbusha, muogope Mungu. Cha pili, ogope teknolojia. Jambo la pili nayosisitiza, usiwepo mtu unayetetea kitwacho serikali kwa kila kitu. Mtu mwenye akili timamu, tetea anayefanya zuri aliye popote. Tetea anayefanya jambo zuri aliye popote. Pinga anayefanya jambo baya aliye popote. Zaidi ya hayo, kwa kuwa mnajitokeza peupe, na wakumbusha, muogopeni Mungu. Cha pili, iogopeni teknolojia. Kuna watu ambao mnaweza mkaishi wameumia sana, watapotea, teknolojia itakuwepo. Narudia tena, kuna watu mtajitetea, mtajitetea, hapana, ilikuwa njaa tu, unajua yalikuwa maisha tu, hautasikilizwa. Pigania, tetea kitu ambacho uko tayari kufa kwa ajili ya hicho. Ndio maana akina sisi, akina mimi, unaona kwa wengi wenu mnafahamu, hata akina Cyprian katika wamejaribu, bwana, sisi tulikuwa upande tume. Ndio maana mimi nasemaga hivi, wapi wengine ambao mnasema tuungane na watu fulani na chama fulani, mimi sio mwepesi, kwa sababu baadhi ya watu wanasimama maeneo fulani kwa ajili ya kula. Mimi nasimama kwa ajili ya haki. Mimi nasimama kwa ajili ya haki, lililo la haki la haki, sio kila kitu anachofanya mtu. Ndio maana mimi wakati Tundu Lissu amepigwa risasi, ndo mhubiri pekee niliyejitokeza kutoa klipu iliyosema uwae kwa upanga atakufa kwa huo. Nikaonya, nikasema si vizuri, hata mtu akosee vipi, adhabu yake si kifo. Afadhali tupeni watu wa dini tuongee na mtu huyo, tukishindwa pengine ndo tujue nini kifanyike. Inawezekana kwa waliokuwa wanatetea kila kitu, hata baada ya huyo Tundu Lissu kupigwa risasi wakati ule, walikuwa wanaweka mengine, wanauana Chadema wenyewe, wanapigana risasi Chadema wenyewe. Polisi, kwa nini wasiwakamata wa Chadema waache kutekana na kuuana wenyewe? Mimi bila shaka mnafahamu, yoyote unayeniona hapa, vyovyote mnavyonichukulia, bila shaka mimi ni mtu niliyekuwa na munga Magufuli. Magufuli kwa mema yake, sio Magufuli kwa kila kitu. Magufuli kwa mema mengi aliyoyafanya, mimi nilikuwa namunga mkono. Lakini penye ubaya mimi nilikuwa siungi mkono. Penye ubaya mimi nilikuwa siungi, na niko hivyo. Na mtu mwingine yoyote atakaye kuwepo leo, ni kiongozi wa dini, kiongozi wa serikali, ni mtawala, akifanya jema nitasema hili ni jema, akifanya baya nitakataa. Kama ni kuniua niueni. Nimeshapatwa ya kupatwa, nimeshateswa vya kutosha. Kama haitoshi chochote kitakachofanyika, mimi nitafia haya. Teknolojia yoyote itakayonikumbusha chochote nilichowahi kunena, niko tayari, nitasimama mbele ya kitu hicho. Ukiuliza wewe ndo ulisema, nitasema mimi ndo nilisema kitu hiki, na mpaka leo nina moyo huo, nina kusudi hiyo, nina lengo hilo. Nisome Isaya 57 mstari wa 20 na 21. Bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia, na maji yake hutoa tope na takataka. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Sasa nakujulisha Cyprian Musiba na kiumbe mwingine yoyote uitwaye chawa, uliyejipa jina la chawa, kiumbe mwingine yoyote uliyejipa jina la mtetezi, mpigania haki, kwamba Pigania haki, usipiganie kula kwa watu au kula kwako. Shikilieni vyovyote mtakavyoshikilia, vyovyote mtakavyotetea, mtakavyopigania, ila Biblia imeandika na hicho ni kituo. Ipinge, ikatae, sema Mungu hayuko, sema ni uongo. Nikwambia Biblia ni kibao ambacho kikwambia mbele hakuna njia. Nenda uendavyo utakuta mbele hakuna njia. Ikwambia mbele kuna shimo, mbele daraja limebomoka. Chochea uchocheavyo hiyo gari yako utaikuta daraja imepasuka, imevunjika. Biblia ni kibao. Biblia ni kibao. Kinasema hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wako. Bali wabaya wanafananishwa na bahari iliyochafuka, maana haiwezi kutulia na maji yake hutoa tope na takataka. Sasa siku nyingine nitakusomea habari za Yeremia alivyokuwa akijaribu kutoa taarifa za mabaya ambayo yatakuja kwa sababu wabaya wanaendelea kufanya mabaya, na manabii watawala walikuwa wanamchukulia hatua, anasema anazofisha watu wasiendelee kutetea ubaya huu. Anavunja moyo watu ni kinyume cha utawala, ni kinyume cha serikali, lakini alikuja kutokea. Yeremia cha moto alikiona, alipigika. Ila mimi nataka niwaambie, tetea kitu ambacho uko tayari kufa kwa ajili ya hicho. Usitetee mavi, chakula, mali hizi, mavi. Biblia inasema heri mahali penye chakula cha mboga mboga, penye amani. Amani kabisa, nimekwambia amani. Amani inategemea zaidi na mwenzako ana hali gani. Amani sio wewe umeshiba, watoto wako wameshiba, wako salama, wanasema tuna amani. Katika Mithali 15 mstari wa 16 sema kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.